Lakini nitazoea, inauma
Inauma, inauma, lakini nitazoea.
tazoea tu, maisha ndo haya haya. Hapo ndo itakuwa uimbe, so
Si ndio, si ndio?
imba.
Imba.
Aha.
Sawa, Bien kutokea Kenya, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana.
Mm.
Bien anaendelea kuwaaminisha watu kwamba anaweza akaipeperusha vizuri bendera ya muziki wa Kenya kwa sababu tumeona ambavyo anajichanganya na wasanii kutoka mataifa mbalimbali. And pia tumeona anavyoendelea kuwa na ushirikiano pia hata na wasanii wa hapo hapo ndani Kenya. Kwa mfano kama I think wiki moja iliyopita au kama mbili kama sikosei, kuna wimbo wake ambao umetoka ambao ameshirikishwa na Nadia Mukami, moja kati ya wimbo bora sasa hivi ambao anafanya vizuri sana kutoka kwenye album ya Nadia Mukami.
Mm. Mm.
Lakini kuna nyimbo pia, wimbo ambao amefanya pia na Fally Ipupa.
Yes.
Yeah, yani kwa Bien ni mtu ambaye anaendelea kupeperusha bendera ya Kenya kupitia talanta yake.
Kama Mm-hmm.
I think ukiniuliza natamani nini, natamani tena ule muunganiko wao wote kama Sauti Sol.
Urudi.
Yes, kwa sababu sasa hivi ukiniuliza labda Chimano katoa nyimbo gani, siwezi kukujibu.
Mm. Mm. Unajua ya Bien.
Savara najitahidi kupush nyimbo zake, lakini siwezi kukuambia kama naona zikifika kama ambavyo naona anazozifanya Bien.
Mm. Bien.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunamisi ile upamoja wao because hata bado akisimama Bien unaona una feeling ile ya Sauti Sol.
Yes, sure. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo kwa sisi ambao tulikuwa tumezoea ule mziki wa wote pamoja, tunatamani yani Sauti Sol angeamua kusema yo, hii isha break ishatosha sasa, tuendelee turudi kwa pamoja.
Turudi kwa pamoja. Nafikiri ni malengo na mikakati aliyojiwekea, lakini mwisho wa siku hata kolabo ambazo anazifanya nje ya Kenya zinamfanya apate nafasi kubwa zaidi ya watu kumsikiliza, kama ambavyo hata sisi tunatamani wasanii wetu wapate fans wapya kwa kufanya kolabo na wasanii wa nchi fulani ambao ni maarufu zaidi.
Yeah.
Inasaidia kwenye mziki kwa namna moja ama nyingine, na hiyo naona ameitumia kama target nzuri zaidi ya kufanya mziki wake vizuri, kuendelea kubaki pale.
Asante sana ndugu zetu wa Plus 254 Nairobi, Kenya. Wenyewe wanamuitaga Mheshimiwa Rais shangazi yao.
Mm.
Tunashukuru sana watoto wa mjomba wetu.
Kabisa.
Asanteni kwa kuendelea kutupa mziki mzuri kupitia Bien, lakini pia na wasanii wote ambao wanatokea huko.
Mm.
Tumeanza Jumatano ya Septemba 11, Septemba 11 na story ali.
Yes, leo ni September 11 na ina maguvu, na baadaye tutakuja kupiga story nyingi sana, lakini kwa sababu tutakuwa pia na sehemu ya kusimulia utimamu wa akili na mwili, pengine ndo vinaleta pia story pana sana ya September 11.
Yeah. Okay.
Ukiachana na hilo, katika maisha hata Mungu anatueleza sisi wanadamu kutokuwa chanzo cha magomvi ama ugomvi kwa kuwa na maneno matamu na mazuri.
Yeah.
Yaani hiyo ikiwa ni silaha kwenye maisha yako itakufanya uishi vizuri sana na watu. Tukirudi nyuma katika nchi za Kiarabu huko, wenzetu walikuwa wanatawaliwa sana na wafalme. Lakini kwenye tawala za kifalme mara kadhaa huwa miaka ya nyuma utawala huo ulikuwa pia unapenda kutembelea watu. Siku hiyo kwenye nchi fulani mfalme ametoka anasema, leo nataka nikatembelee wananchi wangu, ndugu zangu ambao wamenifanya mimi niketi hapa ni waongozi. Lakini kila ambaye nitakutana naye njiani akiniambia neno zuri, basi mimi nitampa fedha dirham zile. Nitampa fedha na dirham, nitampa dirham 400 kwa miaka hiyo ya nyuma, atakayeniambia neno zuri. Kweli mfalme ametoka na baraza lake la mawaziri, wanasema ujumbe ambao ameambatana nao. Ametoka, amepiga hatua kadhaa, amekata mitaa hapa na pale, amekutana na miongoni mwa wananchi. Alikuwa anapanda mzaituni, anamwagilia mwenyewe maji pale. Ni mzee. Akamwambia, mzee, habari yako? Salama, kwema kwema. Akamwambia, mbona unapanda mzaituni huu? Wewe una miaka mingapi? Akamwambia, mimi hapa nilipo, wazee zamani walikuwa wanaishi muda mrefu, na miaka 100. Mimi una miaka 100 unapanda mzaituni. Mzaituni huu unatoa matunda baada ya muda gani? Akamwambia, kwa sababu ya mvua na hapa na pale inaweza ikachukua miaka 10 mpaka kuufaidi kula matunda ya huu mti. Kwa hiyo kama ni hivyo, wewe utakula huu mti ukiwa na miaka 110, utafika kweli? Babu akamwambia, babu yangu ama babu zetu walipanda, sisi tukala na tukanufaika. Mfalme akasema, mpe dirham 400.
Akampa dirham 400. Mzee akacheka sana kile kicheko.
Yaani kama au sio?
Mfalme akamwambia, vipi unacheka nini? Akamwambia, babu zangu walipanda wakachukua miaka 10 kuvuna, mimi nimepanda leo nimevuna leo.
Wow.
Mfalme akamwambia, mpe tena dirham 400. Babu akacheka tena.
Aha.
Mfalme akamwambia, unacheka nini? Akasema, babu zangu walivuna katika miaka 10 mara moja, mimi nimepanda leo nimevuna mara mbili. Mfalme akasema mpe tena, alafu akakimbia mbio nyingi sana, kaondoka bali. Wale wajumbe wakamuuliza mfalme, mfalme, mbona umeondoka hai hai? Akamwambia, nimegundua maneno matamu kwenye kinywa cha binadamu hayaishi. Kwa yule mzee angetumalizia hela pale, yani angeendelea kusema vitu na vitu.
Kabisa. We.
Kwa hiyo maneno matamu kwenye kinywa cha binadamu hayawezi kuisha kama tu utaishi kwenye falsafa ya kuamini maneno yenye busara na kukaa mezani kuzungumza. Inaweza ikaleta suluhu tosha pasina kuwa na migogoro, pasina kuwa na vita. Kuna wakati inaweza ukatumia nguvu, lakini nguvu hiyo labda ikiwa hakuna budi, lakini ukitumia maneno mazuri, mdomo mzuri, itakuwa ni vyema zaidi kuleta masuluhisho ya vitu vingi sana ambavyo kimsingi vitakuwa na tija kwenye maisha yetu ambayo tunaishi kila siku.
I like that.
So najua tutapiga story pia kuhusiana na September 11 tukirudi kwenye rada, yes, kwenye chakula cha kihabari, lakini tuwe na maneno matamu.
Baadaye kwenye tote.
Au wewe huna maneno matamu?
Yeah. Ah, hapa ndo kwake.
Ndio kwake. Na Bi Asia Matona mkazi wa Ilazo pia.
Asia nayo maneno matamu ndo kwake. Maana Mwenyezi Mungu anasema kuna namna huwa anakutanisha waja wanaofanana pamoja. Anasema ndege wafananao huruka kwa pamoja.
Kabisa kabisa.
Mimi ukinikuta na Asia tunaongea, Asia anapiga hili, mimi napiga hili, akiharibiki kitu. Karibu sana Asia Matona, tukikuona tunafurahi kwa sababu tunajua ile kiu ya kutaka kufahamu kuna nini kwenye pishi la kihabari, unakuwa unaimaliza wewe mpishi mkuu. Kwa hiyo sisi tukukaribishe kwenye rada ambayo inafuata sasa hivi, Asia Matona aka Mama Thoi. Yuko.